Karibu ndugu mpendwa katika N&M, na hii ni chaneli yako pendwa ya DMendTV. Tufahamu dalili ambazo zinaashiria kwamba haupo tayari kuweza kuingia katika mahusiano. Yaani hii ni kwa upande wako wewe binafsi. Kuna vitu ambavyo kimsingi kama vipo ama unaviona, tunakwenda kuvielezea hapa. Tambua kwamba haupo tayari kuingia katika mahusiano, kwa sababu ukiingia kwenye mahusiano na vitu kama hivi inaweza ikakupa wakati mgumu sana, ama inaweza ikakufanya mahusiano hayo yakawa ni tabu na shida kubwa sana kwa upande wako. Ila kama vitu hivi basi kwa upande wako havitokuwepo, basi unaweza ukawa huru kuweza kuingia katika mfumo ule wa mahusiano na mahusiano hayo yakawa na matunda ama yakawa na matokeo mazuri. Moja ya dalili ya kwanza kabisa kwamba haupo tayari kuweza kuingia katika mahusiano mapya ama mahusiano tu kiujumla ni kwamba bado unamkumbuka ama kumjali ex wako. Yani pengine uliachana na mtu hapo nyuma, ama pengine kuna mtu ambaye ulikuwepo naye, sasa bado una ile hali ya kuendelea kumkumbuka, lakini pia wakati mwingine unamjali ex wako. Nini ambacho kinatokea ni kwamba pindi ambapo utakuwa kwenye mahusiano na mtu huyu mpya ama mtu mwingine ukaingia naye katika mahusiano, kuna nafasi kubwa sana ya kuendelea kuzungumza na huyu ex wako. Inaweza ikawa kwa kuchati naye kwa simu, kumpigia simu, lakini pia wakati mwingine hata kumtaja pindi ambapo unakuwa na huyu mtu ambaye kimsingi ndio mtu mpya katika mfumo wa maisha yako, ama tunasema ni mtu ambaye ni mpya katika mahusiano yako. Kwa hiyo unaweza ukajikuta unamtaja yule ex ama kila mara unamkumbuka huyo ex. Ni kitu ambacho kitakufanya akili yako isiweze kutulia na msimamo mmoja wa mahusiano ambayo yapo, na wakati mwingine ukawa unapimanisha ya kwamba ex pamoja na huyu mtu ambaye uko naye, nani ambaye ni bora ama nani ambaye yuko vizuri. Kwa hiyo unajikuta hauna msimamo katika mazingira haya ya kimahusiano, ama tunasema unakuwa ni mtu ambaye una pande mbili. Kwa hiyo kuna nafasi kubwa sana ya huyu mtu ambaye umempata ukaweza kumweka kama chaguzi, yani tunasema haumpi umuhimu kama utakavyompa umuhimu ex. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo ya kupaswa uweze kuwa nalo makini, lakini pia hii inaashiria kwamba bado hauko tayari kabisa. Lakini pia dalili nyingine ni kwamba kama unahitaji kuweza kujiboresha zaidi ama kutimiza ndoto zako ama malengo yako zaidi, kwa hiyo kwa asilimia kubwa muda wako mwingi ama tunasema kwa asilimia kubwa utakuwa ukifanyia kazi malengo yako ama vitu ambavyo kimsingi wewe kama wewe unahitaji kuweza kutimiza ndoto ama malengo fulani. Kwa hiyo ndio maana tunasema ni vizuri kuhakikisha kwamba unafanya kila kitu ambacho kinahusiana na malengo ama ndoto. Yaani tunasema kama wewe ni kijana ama kama wewe ni dada ama binti, kama unasoma au kama ni mtu ambaye una ndoto fulani, basi baada ya hizo ndoto kuweza kutimiza ndipo unaweza ukachukua nafasi ya kuweza kufikiria ama kuingia katika swala zima la mahusiano, kwa sababu ukiunganisha mahusiano na huku tena una jukumu lingine la kuweza kutimiza ama una lengo kubwa ambalo kimsingi inabidi ulipambanie, utajikuta muda wako mwingi zaidi unauweka katika malengo yako binafsi, lakini pia upande huu wa mahusiano utaweza kusahau. Kwa hiyo ni kitu ambacho kitafanya uhusiano hili liweze kwenda vibaya, ama tunasema uhusiano hili lisiwe na nguvu sana. Kwa hiyo utajikuta umejikita zaidi kwenye mambo yako ama unafanya vitu ambavyo vinakuwa ni vya upande wako zaidi, na swala hili la mahusiano basi lisiwe na nguvu tena, ama tunasema haya mahusiano yasiwe na umuhimu tena katika mfumo wa maisha yako. Kwa hiyo utajikuta wakati ambao mwenzako anakuhitaji wewe uko busy labda na vitu vingine, ama unafanya shughuli nyingine ambazo zinahusiana na kutimiza ndoto zako binafsi, ama pengine zinaweza zisimhusishe sana hata huyu mpenzi wako ambaye uko naye katika mahusiano. Ndio maana tunasema ni vizuri zaidi kumaliza kwanza kitu kimoja ndipo uhamie kwenye kitu kingine. Yani kama ni ndoto, kama unasoma, basi hakikisha unamaliza shule ndipo unaingia kwenye masuala ya mahusiano. Ama kama licha hivyo, kama kuna kitu ambacho unakifanya, basi hakikisha unatimiza kwanza ndoto zako ndipo mahusiano yanafuata. Ukichanganya vyote viwili kwa pamoja, tambua kwamba kuna kimoja kinaweza kikachelewa ama kikaharibika. Lakini pia dalili nyingine ambayo utaweza kuiona kwa upande wako na utambue kwamba hauko tayari kuweza kuingia kwenye mahusiano ni kwamba wewe mwenyewe binafsi hauwezi kujishusha ama kuwa chini ya mtu mwingine. Ukishaona una dalili hii ama wewe mwenyewe tu unajiona kwamba mimi sio mtu ambaye ninaweza nikamnyenyekea mtu mwingine ama nikawa tayari kuweza kumsikiliza mtu mwingine ambaye pengine anakuwa labda ni kwa sababu ya mapenzi ama kwa sababu ya kujuana sana, ni kwamba ikatokea hii hali ya kwamba huwezi ukamnyenyekea kiasi hicho ama kumsikiliza. Kwa hiyo ya kupaswa Uwe makini pindi ambapo unaingia kwenye mahusiano, ni kwamba unapoingia kwenye mahusiano kuwa tayari kuweza kunyenyekea, kusikiliza kila kitu ambacho utakuwa unaambiwa, kama ni oda ama kama ni kitu fulani unaambiwa ufanye, basi ni wakati na muda sahihi wa wewe kuweza kutimiza yale yote ambayo yanatakiwa. Na hii ndio maana ya kuwa kwenye mahusiano. Ina maana umsikilize mpenzi wako akikwambia kwamba anahitaji kitu fulani, basi kiweze kufanyika. Lakini kama unahitaji mahusiano haya yaweze kufika mbali, basi ni muhimu zaidi kuhakikisha unapoingia katika mahusiano basi uwe mtu ambaye utakubali kuweza kujishusha ama kuwa chini ya mwingine. Ina maana akikwambia naomba nafasi yangu binafsi, basi unampa nafasi, haina haja ya kumlazimisha ama kumshinikiza katika kitu kingine ambacho kimsingi yeye anaweza asiwe anapenda. Kwa hiyo kunyenyekeana ni kitu ambacho kinatakiwa kiweze kuwepo. Hapo ndipo mahusiano yanaweza yakakaa kwa muda mrefu ama yakaenda kwa muda mrefu. Lakini pia kitu kingine ambacho kitakuonyesha kwamba haupo tayari kuweza kuingia katika mahusiano ni kwamba huwezi kujitoa kwa mtu ambaye ni mpya katika mfumo wa maisha yako, lakini pia kuwa sehemu ya maisha yako na wewe kuwa sehemu ya maisha yake. Kwa hiyo ni kwamba unakuwa ni mtu ambaye kimsingi haupo tayari, yani akikwambia kwamba naomba tuishi kwa pamoja, tuweze kutimiza malengo fulani ama tushirikiane kwa vitu fulani, yani wewe bado unakuwa unasita kuweza kujitoa kwake, ama tunasema bado unasita kuweza kufanya vitu vikubwa pamoja naye. Kwa hiyo kama una hii hali, tambua kwamba wewe bado hauwezi ama haupo tayari kuingia katika mahusiano, kwa sababu mahusiano yanahitaji mtu uweze kujitoa kweli kweli na uwe tayari kwa lolote lile ambalo kimsingi mtakuwa mmelianzisha ama mmelijenga katika maisha hayo ya mahusiano. Lakini pia ukiona ya kwamba wewe ni mtu ambaye unahitaji mahusiano kwa sababu waliokuzunguka ama watu wengine ambao kimsingi unawafahamu labda ni marafiki ama ni watu wako wa karibu, wao pia wana mahusiano, basi na wewe ukawa unahitaji kuweza kuwa na mahusiano, tambua kwamba wewe bado haujawa tayari kuweza kuingia katika swala hili la mahusiano, kwa sababu ukiingia kwa sababu ya wengine wanayo, ni kwamba kuna changamoto ambazo kimsingi unaweza ukakutana nazo usiweze kupambana nazo ama usiweze kuhakikisha hizi changamoto zinaisha, kwa sababu na wewe umeingia pasipo kuweza kujua kwamba swala zima la mahusiano ni kama vile mtu unaenda jeshini. Kwa hiyo kubali kuweza kukabiliana na vitu vingi sana ndani yake, lakini pia kubali kuweza kutoa muda wako mwingi sana, lakini pia kubali kuweza kufanya vitu vingi sana pamoja na mpenzi wako huyu ambaye kimsingi utakuwa upo naye katika swala zima la mahusiano. Kwa hiyo mahusiano hatuingii kwa sababu na mwingine ameingia, bali unaingia kwa sababu ya kujua ni nini ambacho kimsingi unahitaji katika hayo mahusiano, ama ya kujua ni nini ambacho kinakuwa ni kama dhamira ama lengo lako wewe mwenyewe binafsi katika hayo mahusiano. Kwa hiyo usiangalie wengine, angalia wewe kama wewe una utayari huo. Lakini pia kama wewe ni mwepesi wa kukasirika, basi tambua kwamba bado hauko tayari kuingia katika mahusiano, kwa sababu hichi ni kitu ambacho kinaweza kikafanya mahusiano hayo yakawa na magomvi ya mara kwa mara ama ugomvi wa kila mara. Na changamoto hii mara nyingi ipo sana, wengi huwa inatokea hadi hatua mahusiano hayo yanaishia njiani ama yanaharibika na kufikia pabaya, kwa sababu kila mmoja unakuta ni mwepesi wa kukasirika pindi ambapo mwenzake anakuwa amemkosea, ama pindi ambapo kuna jambo halijaenda sawa, ama pengine kuna vitu ambavyo vipo havijakaa sawa kwa upande labda wa mwenzie ama katika hayo mahusiano. Kwa hiyo ukiwa mwepesi wa kukasirika, napo inakuwa ni changamoto, uhusiano hili linaweza lisifanye kazi vizuri. Kwa hiyo ukishaona ya kwamba wewe bado ni mwepesi sana wa kukasirika, basi ya kupaswa hata kama unaingia basi ingia kwa akili zaidi, lakini pia jizuie hii hali isiwe inatokea mara kwa mara. Lakini pia ukiona ya kwamba bado wewe mwenyewe hauna furaha na maisha yako binafsi, ama tunasema maisha yako tu wewe mwenyewe binafsi ni maisha ambayo pengine yana changamoto za hapa na pale, furaha hamna, basi tegemea kwamba ukimkaribisha huyu mtu mwingine naye hayo mahusiano hayatokuwa na furaha hata kidogo. Kwa hiyo hii ni ishara kubwa ya kwamba inakuonyesha kwamba haupo tayari kuweza kuwa na mahusiano. Kwa hiyo mahusiano yaingize pale ambapo we mwenyewe mambo yako yatakuwa yako vizuri, kimsingi we mwenyewe una furaha, ili unapokuja kumuingiza mtu mwingine basi furaha hiyo iwe na muendelezo, ama tunasema muweze kufurahia kwa pamoja, lakini pia matokeo yawe mazuri. Lakini ukiona unamuingiza mtu we mwenyewe tu maisha yako huna nayo furaha, basi tegemea kwamba haya mahusiano yatakuwa ni changamoto, ama utaenda kubeba mzigo zaidi, kwa sababu umemuingiza mtu wakati ambao we mwenyewe mambo yako bado hayajakaa katika mstari ambao unaeleweka.
Lakini pia ukiona ya kwamba haufahamu namna ya kuweza kuongea na mtu mwingine vizuri, ama tunasema kujua matumizi ya lugha kulingana na aina ya mtu ambaye umemuingiza katika mahusiano, tambua ya kwamba haupo tayari kuweza kuingia katika mahusiano, kwa sababu unaweza ukawa umeingia katika mahusiano na mtu ambaye pengine ni mtu wa heshima sana, ama pengine ni mtu ambaye kimsingi anapenda sana mazingira ya kuheshimiana, ama pengine anapenda mazingira labda ya utani na vitu kama hivyo. Kwa hiyo inapaswa uweze kumjua ni mtu wa aina gani. Kwa hiyo usiongee lugha ambazo kimsingi zinaweza zikawa ni kikwazo kwake, ama zikawa ni lugha ambazo sio nzuri kwa upande wake. Kwa hiyo ya kupaswa uweze kuwa makini katika hili, kwa sababu mahusiano ni kuhusiana pia na masuala ya mawasiliano. Kwa hiyo kama mawasiliano hayapo vizuri ama kama hamuongei vizuri, basi hayo mahusiano yanaweza yasifike mbali sana, ama yanaweza yakawa na changamoto, kugombana kwa hapa na pale, kila baada ya dakika mnakuta mmegombana. Na hii ni kwa sababu tu ya lugha kutokwenda sawa, ama tunasema matumizi ya lugha kwenda kinyume na kila mmoja. Kwa hiyo kwenye lugha ni pakubwa mno, kwa sababu lugha ndo huwa inatumika mara kwa mara na ni sehemu ambayo imetawala katika maisha ya mahusiano. Lakini pia ukiona kwamba mtu ambaye unaye katika mahusiano bado hutambui ya kwamba kama ni mtu sahihi ama sio mtu sahihi, basi we kimsingi hauko tayari kuweza kuingia katika swala zima la mahusiano, kwa sababu mahusiano yanahitaji ya kwamba uweze kutambua kwamba huyu mtu nimeingia naye katika mahusiano basi ni mtu sahihi, ama ni mtu ambaye naweza nikaishi naye, ama ni mtu ambaye ninaweza nikafanya naye mambo moja mbili tatu. Kwa hiyo ya kupaswa kwanza uweze kutambua kwamba huyu mtu ni sahihi ama sio sahihi. Kama sio sahihi, basi ni vizuri mapema kabisa ukajiengua, kwa sababu ukiendelea zaidi inaweza ikatokea swala la kuumizana, ama licha hivyo mnaweza mkaishia pabaya katika haya mahusiano, katika hali ambayo kimsingi inaweza isiwe ni nzuri sana. Lakini pia ukiona bado una mambo mengi ama una ubizi ambao umekithiri, tambua kwamba wewe hauko tayari kuweza kuingia katika mahusiano, ama sio muda sahihi wa kuingia katika mahusiano, kwa sababu mahusiano yanahitaji uweze kuwa na muda pengine wa kuwa na mtu ambaye pengine umemuingiza katika maisha yako, lakini pia yanahitaji muda mwingi zaidi katika hali ya kuyajenga, lakini pia kuyahudumia haya mahusiano. Kwa hiyo ukiona bado una mambo mengi ama bado upo bize, basi ni wakati ambao si sahihi sana kwa wewe kuweza kujiingiza katika mahusiano, kwa sababu haya mahusiano changamoto hazitokwisha, kuhisiana vibaya hakutokwisha kwa sababu ya ubize ama mambo haya mengi yatakavyokuwa yakionekana pamoja na mwenzi wako. Kwa hiyo mahusiano mara nyingi hayahitaji sana mtu ambaye anakuwa yuko bize ama mtu ambaye kimsingi anaweza akawa anaangalia vitu vyake, bali anahitaji muda wa kila mtu, lakini pia na utayari wa kila mtu. Lakini pia ukiona wewe ni mtu ambaye sio mtu wa kuamini watu kirahisi, ina maana hata huyu mpenzi ambaye utakuwa umempata ama mpenzi ambaye utamuingiza katika maisha yako, basi naye itakuwa ni ngumu kuweza kumwamini. Kwa hiyo ukishaona kwamba una hii hali, basi sio muda, lakini pia hauko tayari kuweza kuingia kwenye mahusiano, kwa sababu mahusiano ni kuhusiana pia na masuala mazima ya uaminifu. Wewe unamwamini mtu wako na yeye awe anakuamini wewe. Kwa hiyo kupitia uaminifu ambao utakuwepo, basi mambo yanaweza yakaenda kirahisi mno, lakini kama uaminifu hamna, mahusiano haya yanakuwa ni changamoto. Kwa hiyo kama wewe ni mtu ambaye kimsingi huamini mtu kiurahisi, ni ngumu sana kuweza kuishi katika mahusiano, ama tunasema ni ngumu sana kudumu katika mahusiano. Lakini pia ukiona wewe ni mtu ambaye unatamani upate mtu aliye na vigezo vyako vyote, yani inamaanisha mkamilifu wa kila idara, hapa inakuwa ni changamoto. Tambua kwamba wewe bado hujaweza kuwa tayari kuingia katika mahusiano. Unapokuwa uko tayari kuingia katika mahusiano, ni kwamba hata kama ikitokea kwa sababu ya upendo tu, hata kama ikitokea huyu mtu atakosa baadhi ya vitu vingine, basi mtaweza kuishi, ama tunasema kwa sababu ya upendo wenu bado mtaweza kufika, lakini pia bado mtaweza kufanya mambo mengi na makubwa. Lakini ukiona kwamba wewe ni mtu ambaye unahitaji mtu sijui ambaye amekamilika kila idara, awe ni handsome, awe na kila kitu, awe ana pesa, awe na nini, bado haujawa tayari kuweza kuingia katika mahusiano, kwa sababu ni ngumu sana kuweza kumpata mwanadamu aliyekamilika ama ambaye wewe mwenyewe unahitaji, kwa sababu wewe sio muumbaji, lakini pia wewe sio mtu ambaye unaweza ukampangia Mungu mtu ambaye unaweza ukawa naye kwenye maisha yako. Kwa hiyo ukijikuta una hii hali ya kuweza kuchagua bado, yani ya kwamba paka mtu awe na vigezo fulani ndo uwe naye, tambua tu ya kwamba hauko tayari kuweza kuingia Katika mahusiano, kwa sababu utajikuta kama ukiingia na mtu ambaye hana vigezo ambavyo kimsingi wewe unavihitaji ama unaona vitakuwa ni vizuri, utajikuta unajitahidi sana ama unatumia nguvu kubwa kuweza kumbadilisha huyu mtu, ama tunasema akufate wewe kwenye kila jambo, ama tunasema unajaribu kumtengeneza awe kama wewe unavyotaka. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni kigumu sana. Tambua kwamba kila mtu amekulia mazingira yake tofauti, lakini pia kila mtu ana mtindo wake wa maisha ambao kimsingi anauelewa jinsi ambavyo anauendesha na jinsi ambavyo mpaka mmekutana na vitu kama hivyo, kunakuwa na utofauti mkubwa. Kwa hiyo ni ngumu sana kuweza kumpata mtu ambaye ana vigezo vyako vyote. Lakini pia ukijiona wewe ni mwepesi sana kuweza kuwekeza katika mahusiano, basi ya kupaswa uweze kuwa makini katika hilo, na hii inaashiria kwamba hauko tayari kuweza kuingia katika mahusiano, kwa sababu unaweza ukajikuta upo katika mahusiano ambayo pengine sio serious sana. Pengine wewe uko serious, lakini mtu ambaye unaye sio serious sana. Kwa hiyo unaweza ukajikuta umewekeza nguvu zako ama umewekeza zaidi katika hayo mahusiano, alafu mwisho wa siku yasifike popote ama yakaja kuishia njiani. Kwa hiyo ni kitu ambacho kitakuumiza. Kwa hiyo yakupaswa uweze kujiangalia, je, ni mwepesi wa kuweza kuwekeza ama ni mwepesi wa kuweza kujitoa kinamna hiyo kwa ajili ya kuhakikisha mahusiano yako yanaendelea ama mahusiano yako bado, ama kuyatengenezea mahusiano yako kuwa na furaha. Kwa hiyo unajikuta unajitolea sana ama unajitoa sana. Mara nyingi tunajitoa sana kwenye mahusiano pindi ambapo tuna uhakika kwamba huyu mtu ndiye sahihi ama huyu mtu ndiye katika maisha yote. Kwa hiyo hata kama ukijitoa bado utakuwa naye. Kwa hiyo ukijikuta unajitoa sehemu ambayo sio sahihi utajikuta unaumia. Lakini pia kama bado una shauku ya kutafuta wapenzi tofauti, yani tunasema wewe pengine ni playboy ama ni playgirl, atambua kwamba bado haujawa tayari kuweza kuingia katika mahusiano ambayo yanakuwa ni serious, ama bado haujaweza kuwa tayari kuingia katika maisha ya ndoa na mahusiano. Kwa hiyo ukiona bado una hamasa ya kutafuta wapenzi wapya, kuwa na mtu fulani, yani bado unarandaranda, tunasema hii ni ishara tosha kwamba bado haujaweza kuwa tayari kuingia katika mahusiano. Kwa hiyo ya kupaswa uweze kujipa muda kidogo mpaka labda hii hali iweze kutoweka ama iweze kuisha, ndipo uweze kuingia katika mahusiano. Lakini pia shida yako katika mahusiano labda ni sex ama mapenzi tu, basi tambua ya kwamba wewe hauko tayari kuweza kuingia katika mahusiano, kwa sababu haya yatakuwa sio mahusiano bali ni kuchezeana. Kwa hiyo utajikuta unabadilisha hapa na pale, ama utajikuta mnachezeana tu, mwisho wa siku mna break up, ama mwisho wa siku mnaachana. Na hii ni kwa sababu shida yako wewe haikuwa ni mahusiano, shida yako wewe ilikuwa ni seksi ama mapenzi. Kama ingekuwa ni mahusiano, ni kwamba unakuwa uko tayari kuweza kuishi na huyu mtu kwa muda mrefu zaidi, lakini pia unakuwa uko tayari kufanya mambo mengi pamoja naye. Kwa hiyo kama shida ni sex tu ama ni mapenzi tu, ni kwamba wewe unakuwa hauko tayari kuweza kuingia katika mahusiano ambayo yanaweza yakawa na tija ama yakawa na matokeo mazuri. Lakini pia kama una hofu ya marafiki ama familia kiujumla kuhusiana na mazingira haya ya mahusiano, yani ni mtu ambaye unajiuliza sana kwamba hivi watanichukulieje ama watanioneje, tambua ya kwamba we bado hauko tayari kuweza kuingia katika maisha ya mahusiano na ndoa kiujumla, kwa sababu mahusiano hayaangalii watu, ama tunasema mahusiano hayaangalii watu wa nje wanasema nini, bali ni wewe mwenyewe. Lakini pia hii inawahusu nyie wawili kuweza kujitoa, lakini pia kuwa tayari kuishi na kila mmoja. Lakini ukiona kama bado wewe unaangalia kwamba marafiki watasemaje, ndugu zangu watasemaje, familia itasemaje, sijui mtumishi kanisani atasemeje, nani atasemeje, tambua ya kwamba hapo haupo tayari kuweza kuingia katika mahusiano. Kwa hiyo ukiingia na akili hii katika mahusiano, ni kwamba haya mahusiano yanaweza yasifike mbali, yanaweza yakaishia njiani, ama tunasema yanaweza yakawa ni mahusiano ambayo yatakuwa na changamoto kwa upande wako, kwa sababu unaishi kwa ajili ya kuwaridhisha watu wengine. Kwa hiyo hutaki kukosea, ama tunasema hutaki kuwaonyesha watu wengine kwamba wewe ni mtu ambaye unaweza ukakosea. Lakini pia ukiwa na akili ya kwamba bado unafikiri unaweza ukapendwa na mtu yeyote, basi usiingie katika mahusiano. Na hii akili ni kwamba itakufanya ushindwe kutulia na mtu mmoja. Utajikuta unajaribu huku na kule kutafuta bahati yako. Ukitaka mahusiano yawe changamoto kwako ama ya kuingize gharama sana, ama tunasema ya kupotezee muda, ni kwamba jipe imani ya kwamba wewe unaweza ukapendwa na mtu yeyote. Ni kwamba ukiwa na mtu unaweza usimchukulie maanani sana, hata kama yeye yuko serious, ama tunasema hata kama yeye ameshajitoa kwako, unaweza usimwekee kipaumbele sana hivyo, kwa sababu unaamini ya kwamba anaweza akatokea mtu yeyote tu akanipenda na maisha yakaenda. Kwa hiyo unakuwa utajiweka kwa mtu kwa kujiegesha. Yani tunasema utakuwa na mtu katika mahusiano kwa kujiegesha, lakini kimsingi unakuwa haujajitoa ama unakuwa hauko tayari kuweza kuishi naye. Kwa hiyo ukiwa na hii imani ya kwamba bado unaweza ukapendwa na mtu yeyote, hii inaashiria kwamba hauko tayari kuweza kuingia katika swala hili la mahusiano. Hii imani inatakiwa iweze kutoka ili uweze kutulia na mtu mmoja. Kwa hiyo ukiwa na imani ya kupendwa na mtu yeyote, ni kwamba wote wazuri ama wote wenye vitu vizuri, basi ni kwamba unaweza ukawa nao, kwa sababu una imani ya kwamba wewe ni mtu ambaye unaweza ukakaa na yeyote, unaweza ukaishi na yeyote pasipokuwa na shida. Kwa hiyo hutayapa sana heshima mahusiano yako ambayo pengine yalikuwa ni serious, na hii ni kwa sababu tu ya kwamba umeshajiwekea imani ya kwamba unaweza ukapendwa na yeyote ama mtu yeyote anaweza akawa upande wako na maisha yakaenda. Lakini pia ukiona kwamba sio mvumilivu, lakini pia ni mtu ambaye mwenye subira pamoja na vitu ama mambo tofauti, tambua ya kwamba wewe bado haufai ama tunasema hauko tayari kuweza kuingia katika mahusiano, kwa sababu mahusiano yanahitaji mtu ambaye anaweza akatulia na kuwa na subira ama kuvumilia. Pengine inaweza ikawa ni shida za hapa na pale ama changamoto za hapa na pale, mpaka wakati ambao unaweza ukafika mkapata ama mkapiga hatua fulani ya tofauti katika maisha haya ya kimahusiano. Kwa hiyo mahusiano yanahitaji mtu ambaye anaweza akawa na subira na utulivu mkubwa sana mpaka kuweza kufikia hatua labda ya kuoana ama kufikia hatua ile ya ndoa na vitu kama hivyo. Lakini kama unakuwa sio mtu wa subira, basi ni kwamba utakuwa unabadilisha watu kwa sababu ya kukosa uvumilivu ama tunasema kukosa subira. Kwa hiyo utajikuta unaangalia vile vitu ambavyo kimsingi unaweza ukavipata kwenye mahusiano, lakini sio upendo ule wa dhati. Lakini pia ukijiona kwamba wewe ni mtu ambaye hujui ama hufahamu namna ya kuweza kuanzisha mada ambayo inakuwa ni changamfu ama maneno ambayo kimsingi yanaweza yakawa ni changamfu, ukamfanya mtu ambaye uko naye kwenye mahusiano akafurahi, basi tambua kwamba hauko tayari ama tunasema bado hujajiandaa kuweza kuingia katika swala zima la mahusiano, kwa sababu mahusiano yanahitaji lugha nzuri, yanahitaji mtu akiwa pamoja na wewe aweze kufurahi, yanahitaji vitu vingi ambavyo vinaweza vikawa ni chachu ya kuweza kuwafanya nyie pamoja muwe mnaongea ama tunasema muwe mnashirikiana katika mazingira fulani. Kwa hiyo ukiona kwamba haujui kucheza na maneno, haujui kuanzisha mada za kuweza kuchangamsha na vitu kama hivyo, tambua ya kwamba basi ukiingia katika mahusiano, mahusiano hayo yanaweza yakawa ni changamoto sana, kwa sababu mtakuwa hamna muda wa kuongea, mtakuwa hamna muda wa kuweza kudiscuss kwa pamoja, lakini pia hata kufanya vitu kwa pamoja, kila mtu atakuwa anaboa kwa mwenzie. Lakini pia ukijiona we ni mtu wa samahani sana, yani tunasema bado unaishi katika maisha yale ya kuomba samahani kila wakati, yani inamaanisha pengine unaweza ukawa unahitajika na mpenzi wako ukawa na excuse nyingi sana ya kwamba samahani, sasa hivi sipo katika eneo fulani, labda nitakuwepo mazingira fulani. Yani kimsingi unakuwa ni mtu wa kumsubirisha sana mwenzio katika mambo tofauti. Yeye labda anakuhitaji katika jambo fulani, wewe unamwambia asubiri, ama unamwambia samahani nitakuwa nimetingwa, ama samahani nitakuwa na issue fulani. Ukijiona wewe ni mtu ambaye unaishi kwenye hizi samahani sana, ama tunasema ni mtu ambaye una visababu vingi, ama tunasema unatafuta sababu nyingi sana zinazoweza kukufanya usiwe karibu na mtu, tambua kwamba bado haujawa tayari kuweza kuingia katika maisha ya mahusiano, kwa sababu mahusiano yanahitaji muda pamoja na mtu, lakini pia yanahitaji uweze kuwa tayari muda wowote pindi ambapo unahitajika, basi uwe pale kwa mwenza wako, lakini sio kumwambia samahani ama kumwambia sababu ambazo kimsingi zinaweza zisimalize haja ama dhamira ya kile kitu ambacho pengine ni sababu ya nyie kuweza kukutana. Lakini pia ukiona kwamba ni mtu ambaye unachukia kuweza kuwa peke yako, yani tunasema maisha ya single, wewe kuishi unayachukia kiujumla, yani huwezi ukaishi peke yako. Yani wewe kama wewe ni kwamba hata kama utaingia kwenye mahusiano ni kwamba bado hutokuwa na furaha ama hutofurahia, kwa sababu wewe mwenyewe tu kama mwenyewe hufurahii kuishi mwenyewe kama mwenyewe. Kwa hiyo utamuingiza huyu mtu tu kwa sababu ya kuweza kukupa company ama kwa sababu ya kujihisi ya kwamba uko peke yako. Kwa hiyo utamleta katika maisha yako kwa sababu tu ya company, lakini kwenye swala zima la mahusiano hutokuwa naye vizuri, umemuita kwa ajili tu ya kuwa naye ama tunasema kupoteza naye muda, lakini inakuwa sio kwenye swala zima la mapenzi ya dhati. Kwa hiyo ukiona wewe mwenyewe tu unachukia kuweza kuwa peke yako, ama kuishi maisha yako wewe mwenyewe, basi hii ni moja ya dalili kubwa ya kwamba hauhitaji kujiingiza katika mahusiano kwa muda huo mpaka utakapokubali kuweza kuishi wewe mwenyewe kwa muda fulani, lakini pia bado ukaweza kuwa na furaha. Hii ni kitu ambayo itakuwa ni ridhaa nzuri sana kwa wewe kuweza kuingia katika mahusiano na mtu mwingine, kwa sababu atafurahi hata kama ataingia kwenye maisha yako. Lakini pia ukijiona wewe ni mtu mpokeaji kuliko kuwa mtoaji, hii ni moja ya ishara kubwa ambayo inaashiria kwamba hauko tayari ama tunasema sio muda sahihi wewe kuweza kuingia katika mahusiano, kwa sababu mahusiano yanahitaji pindi ambapo unapokea basi na wewe uweze kuwa unatoa. Yaani tunasema hii ni kutoa na kupokea. Mwenzako akikupa na wewe mpe. Sijamaanisha kwamba ni katika labda tendo na vitu kama hivyo, ni kwamba pindi ambapo mtu anahitaji msaada wako basi kuwa tayari kuweza kumsaidia, lakini pia pindi ambapo wewe utakuwa umekwama ama kupata shida fulani, basi huyu mwenzako awe tayari kuweza kusaidia. Kwa hiyo hii inakuwa ni moja kati ya kitu kizuri ambacho kinaweza kikafanya mahusiano yakafika mbali. Lakini ukiona bado una ile hali ya kwamba wewe ni wa kupokea tu, hauhitaji kuweza kutoa vya kwako, hii ni moja ya ishara kubwa ya kwamba hauko tayari kabisa kuweza kuingia kwenye mahusiano. Lakini pia ukiona wewe ni mtu ambaye unataka mtu atakaye kujali kupitia historia ya mahusiano yako ya nyuma, yani kimsingi mahusiano yako ya nyuma labda ulishaikuaga na mtu ambaye hakukujali sana kihivyo, basi ukiingia kwenye mahusiano bado unahitaji mtu ambaye atakujali kuliko yule aliyepita. Tambua ya kwamba hauko tayari kuingia katika mahusiano, kwa sababu mahusiano ni kitu ambacho tunasema ni kama upofu. Huwezi kutambua ni nani ambaye utakutana naye, lakini pia ni mtu wa aina gani ambaye utakuwepo naye. Mapenzi siku zote ni upofu, kwa hiyo huwezi ukaona ya kwamba nikiingia kwenye maisha ya huyu mtu atanijali kama nilivyojaliwa huko nyuma, ama atanijali zaidi ya nilivyojaliwa huko nyuma. Kwa hiyo ya kupasa uwe na akili ya kwamba hata kama nikiingia kwenye maisha ya mtu asiponijali, basi kuna vitu ambavyo naweza nikavifanya bado vikanifanya nikawa vizuri zaidi. Huingii kwenye mahusiano na mtu kwa sababu ya kujaliwa tu, bali kuna mambo mengi ya kimaisha pia inabidi yaweze kuendeleza, ama tunasema kuna vitu vingi vya kimaisha inabidi viweze kufanyika ili mahusiano hayo yawe na tija. Lakini ukiona wewe una akili ya kuhitaji kuweza kujaliwa zaidi kuliko kule ambako umetoka, tambua kwamba haujawa tayari kuweza kuingia katika mahusiano. Lakini pia ukiona wewe ni mbinafsi, tambua ya kwamba bado hauko tayari kuingia katika mahusiano, si mwepesi wa kusamehe, bado hauko tayari kuweza kuingia katika mahusiano, kwa sababu msamaha ni kitu ambacho kinaweza kikawafanya nyie mkaweza kufika mbali ama mkawa pamoja kwa muda mrefu sana, kwa sababu makosa yapo ya kibinadamu, lakini pia kuna mambo mengi ambayo kimsingi yapo katika mahusiano ambayo yanahitaji msamaha zaidi. Lakini pia kama wewe ni mtu wa matani mengi zaidi na jinsia ya upande wa pili, yani tunasema kama wewe ni mwanamke basi una matani mengi na jinsia ya watu wa kiume, labda ni wanaume tofauti tofauti, lakini pia hivyo hivyo kwa mwanaume, kama naye anakuwa na matani na wanawake tofauti tofauti, bado haujawa tayari kuweza kuingia katika mahusiano, kwa sababu mahusiano unapoingia yanahitaji uweze kuwa serious, lakini pia uweze kuchukua muda wako mwingi kuhakikisha haupotezi uaminifu kati yako wewe na mwenza ambaye unaye. Kwa hiyo mahusiano siku zote yanahitaji uweze kuwa mwaminifu, lakini pia uwe tayari kuhakikisha kumkwazi mwenzako. Na kwa sababu ya wivu basi matani matani na jinsia ya upande wa pili inabidi matani haya yaweze kupungua, kwa sababu ni kitu ambacho kinaweza kikaathiri mahusiano yako, ama tunasema kinaweza kikaleta changamoto na ukajikuta kwa namna moja ama nyingine mkaanza kuhisiana vibaya ama kukawa na dalili za kuhisiana vibaya zaidi katika cheating na vitu kama hivyo. Lakini pia matani katika mahusiano si mazuri, kwa sababu yanatengeneza nafasi kubwa ya mtu kuweza kuingia kwenye maisha ya mtu mwingine. Yani tunasema ni rahisi sana huyu mtu kuweza kumuiba mwingine kupitia utani wenu ambao mnakuwa mmeuendeleza. Kwa hiyo anakuwa anaona kwamba nikiwa na huyu mtu nitakuwa na furaha zaidi. Kwa hiyo anajikuta anaingia kwenye maisha ya huyo mtu kwa sababu ya ule utani ambao umekuwa umezoeleka na furaha ile ambayo anaipata kutoka kwa huyo mtu. Lakini pia ukiona wewe unapenda mahusiano ambayo sio serious sana, basi tambua ya kwamba hauko tayari kuweza kuingia katika mahusiano, kwa sababu mahusiano ambayo hayako serious ama tunasema ni casual relationship, mara nyingi yanakuwaga na changamoto sana, kuhisiana vibaya, michepuko na vitu vingi kibao ambavyo huwa ndani yake. Kwa hiyo kama unaona ya kwamba unapenda sana mahusiano ambayo sio serious, basi hauko tayari kuweza kuingia katika mahusiano, na ukubali ya kwamba kama utaingia pasipo kuweza kuwa serious, basi kuna sehemu unaweza ukanasa na ukaumia zaidi. Kumbe wewe haukuwa serious, lakini kwa sababu ulikuwa unajaribu ukanasa na ukajikuta umeumia.
Lakini pia ukijiona kama hauna malengo ya muda mrefu, labda pengine na mtu ambaye utakutana naye katika maisha haya ya kimahusiano, tambua kwamba wewe bado haujawa tayari kuweza kuingia katika mahusiano, kwa sababu mahusiano na ndoa ni kitu ambacho kinahitaji malengo ya muda mrefu zaidi, ya kwamba huyu mtu ninamuingiza kwenye maisha yangu, basi niweze kufanya naye vitu 1 2 3, ama niweze kufika naye sehemu fulani, ama niweze kupiga naye hatua fulani, ama niweze kubadilisha mtindo wa maisha yangu na kufika sehemu fulani. Kwa hiyo ukiona kwamba bado hauna malengo ya muda mrefu, tambua ya kwamba basi hauko tayari kuweza kuingia katika mahusiano. Lakini pia huoni umuhimu wa mtu mwingine kuingia katika maisha yako, tambua ya kwamba hauko tayari kuweza kuingia katika swala zima la mahusiano pamoja na ndoa kiujumla, kwa sababu unapoingia katika mahusiano na ndoa ni kitu ambacho kinakuhitaji sana uweze kujua umuhimu wa mwenzako, ya kwamba niko na huyu mwenzangu kwa sababu fulani, niko na huyu mwenzangu inatakiwa tuweze kufanya 1 2 3, malengo yetu ni haya, vitu vyetu vya kufanya kwa pamoja ni vitu 1 2 3. Kwa hiyo umuhimu ule ambao utakuwa unauona ama unautambua kwa mtu mwingine, hichi ni kitu ambacho kitakufanya pia uweze kuona thamani yake, ama uweze kuona ni mtu ambaye kimsingi utakuwa naye serious zaidi, ama tunasema ni mtu ambaye kimsingi mtapiga naye hatua tofauti katika maisha hayo ya ndoa pamoja na mahusiano. Lakini pia ukijiona wewe ni mtu ambaye unafeki mtindo wa maisha, tambua kwamba bado haujawa tayari kuweza kuingia katika mahusiano, kwa sababu ukifeki mtindo wa maisha ni kitu ambacho kinaweza kikakugharimu. Na pengine mwenzako huyu ambaye amekuja kwenye maisha yako akawa anajua kwamba wewe ni mtu ambaye unaishi labda maisha fulani mazuri sana, ama una maisha fulani ambayo ni classic sana, lakini kumbe ulikuwa una fake mtindo wa maisha. Jinsi ambavyo alikuwa anaona kwenye picha kule labda mtandaoni na vitu kama hivyo, ni vitu ambavyo ni viwili tofauti. Kwa hiyo tambua kwamba wewe bado haujaweza kuwa tayari kuingia katika mahusiano. Unapoingia katika mahusiano ni kwamba inabidi huyu mtu anayeingia katika maisha yako awe tayari kukubaliana na uhalisia wa maisha ambayo unayaishi. Kwa hiyo kama ni mboga chukuchuku au kama ni maisha fulani magumu, kimsingi akubaliane na ugumu huo, lakini pia kimsingi akubaliane na hali yoyote ambayo atakutana nayo katika hayo mahusiano. Lakini pia ukijiona kwamba hauendani na mtu fulani katika mahusiano, tambua kwamba hauko tayari kuweza kuendelea ama kuingia katika mahusiano na ndoa na huyo mtu. Kimsingi hakupaswa uweze kuchagua wakati mwingine ama muda mwingine, kwa sababu ukiwa unahisi ya kwamba mimi na huyu mtu hatumachi ama hatuwezi tukakaa pamoja, hii ni moja tu ya kiashiria kikubwa ya kwamba sio muda ama tunasema sio wakati sahihi wa wewe kuweza kuingia kwenye mahusiano, kwa sababu ukiingia na mtu ambaye hamuendani ama hammachi, mambo mengi sana yanaweza kujitokeza, ama tunasema kugombana kwa hapa na pale panaweza pakawepo kitu ambacho kikawa ni shida kwa maisha yenu, na mkajikuta wakati mwingine mnafika mbali zaidi ama kuachana kwa aibu. Lakini pia ukiwa hauwezi kumpa mwenzako kipaumbele ama tunasema kumpa kipaumbele mtu mwingine, tambua ya kwamba wewe hauko tayari kuweza kuingia katika maisha haya ya mahusiano, kwa sababu mahusiano yanahitaji wewe kuweza kuwa tayari kumpa mwenzio kipaumbele pia. Hii inamaanisha kwamba katika swala zima la mahitaji na yeye uweze kumhusisha, katika swala zima la kumhudumia na vitu vingine vingi sana, na yeye uweze kumhusisha ama kumhesabia katika hiyo hesabu. Lakini ukiona kwamba huwezi kumpa mwenzio kipaumbele ama huwezi kumhusisha katika masuala hayo ya vitu vyake binafsi, tambua kwamba tayari haupo tayari kuweza kuingia katika mahusiano. Lakini pia mapenzi kwako sio kitu ambacho unakipa kipaumbele, tambua ya kwamba hauko tayari kuweza kuingia katika maisha hayo ya mahusiano, kwa sababu mahusiano yanahitaji uweze kuwa ni mtu mwenye kipaumbele nacho. Yaani tunasema ukipenda basi penda kweli, ili uweze kuwa tayari kuishi na huyo mtu, lakini pia uweze kufika mbali na huyo mtu. Ila ukiona kwamba mahusiano kwako sio kipaumbele sana ama mapenzi sio kipaumbele, tambua kwamba huyo mtu hamwezi mkafika naye mbali, lakini pia mnaweza mkaishia njiani ama kukwama katika sehemu ambayo mnaweza msiwe mmetimiza lengo la pamoja ama dhumuni lenu la nyie kuweza kukutana. Niseme asante sana, kikubwa nikukumbushe kuweza kulike, kushare, kusubscribe, comment pia hapo kama una kitu ambacho unaweza ukaongezea katika haya, lakini pia kama umeokota ama kujifunza kitu chochote, basi ni vizuri tukaweza kushare kwa pamoja ili na sisi tuendelee kujifunza kwa pamoja. Asante sana, chao.